Saa za Afrika ya Mashariki tunakuwa tunazidi kubarikiwa pamoja, au namna gani? Nikawa nimekuuliza, je, ushajipatia app yako ya Kuza? Je, ushajipatia app yako ya Kuza? Kama bado basi rafiki, nakwambia wakati ndio sasa, enda pale ukapata kwenda kuidownload, kisha alafu utakuwa unapata kuweza kwenda kushiriki devotion kila siku. Kumbuka inakusaidia wewe mwenyewe pia kujua unaangalia haya maandiko kwa mpangilio. Download Kuza app upate kukua kiimani. Download hii Kuza app upate kukua hata ni katika pia usomaji wako wa Biblia. Unapokuwa unaisoma inasaidia. So rafiki, kama unakuwa uko pale na huja download, enda pale Play Store uweze kwenda kudownload hii Kuza app, kisha alafu utakuwa unaweza kwenda kukua katika nafasi nzuri kabisa, nafasi kabambe. Kumbuka unapokuwa umeweza kwenda kuidownload ama unapokuwa kwenda kuidownload, inakupatia mafundisho tofauti tofauti pale, na kwa kila fundisho ambalo utakuwa umeweza kwenda kuligusia litakuwa linakupatia mambo tofauti tofauti ambayo unaweza kwenda kujifunza nayo, ama itakuwa nakupatia vitu tofauti tofauti ambavyo unaweza kwenda kusoma. Kuna subtopics ambazo zimewekwa pale rafiki. Kuna subtopics ambazo zimeweza kwenda kuwekwa pale. Kuna knowing Jesus, names of God, yani kumjua Yesu, yote hayo unakuwa unaweza kwenda kuyapata pale. So rafiki, hebu fanya hima, jipatie hii app ya Kuza ili ukapate kuweza kwenda kujikuza kiimani, na kuweza kwenda kupata kushiriki kusoma neno kila siku na mafundisho pale. Alafu unajua uzuri ni nini? Imeeleza vizuri, imeenda deep. Kwa mfano kama sasa hivi tunazungumzia kuhusu Yohana 14 mstari ule wa kwanza, inakuwa imeweza kwenda kuichambua, haija kuacha tu hapo hivyo. So kama labda we ni beginner katika huu Kristo, ama we ni beginner katika kuangalia hili neno la Mungu, utaweza kwenda kulisoma pale, utalitafakari, kwa maana amekusaidia na utakuwa umeweza kwenda kuelewa na utazidi kubarikiwa. Kwa mfano hili neno ambalo tunalizungumzia ni ambalo nimekwambia rafiki, pia ukafungue pamoja nami. Tunamwona Kristo pale akizungumza na wanafunzi wake akiwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu na muniamini mimi. Labda pale unaweza kwenda kuanza kujiuliza maswali, mbona alikuwa anasema hivi? Lakini tukumbuke pale nyuma tayari Kristo alikuwa ameshaanza kwenda kusema kwamba kuna watu wangemdinai na kuna mtu angeweza kwenda kumuuza. Kuna yule angemdinai na kuna yule angeweza kwenda kumuuza. So tayari alikuwa ameweza kwenda kuwapatia wale wanafunzi wasiwasi wa hey, kutakuwa vipi? Ama hali itakuwa namna gani? Hata katika hali tu ya kawaida unaweza kuingia kwenye dhambi, ama unaweza kujipata umeingia kwenye dhambi alafu ukabaki sasa na maswali, unajiuliza we, sasa hivi kutakuwaje? Ama hali iko namna gani? Kwa sababu maisha ulimwenguni ni ya taabu na mashaka. Kuna siku tutajaribiwa na hata kuingia kwenye dhambi kama alivyosema. Na muda mwingine tunahisi hata kukata tamaa, cause una feel sasa yenyewe hapa kwenye hali ama venye hii hali iko sioni kukiwa na way out. Lakini tunaona pale Kristo akiweza kwenda kuahidi ya kwamba, ama akiweza kwenda kusema ya kwamba wakamwamini. Alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, wakamwamini kama anavyokuwa anamwamini huyu Mungu, ya kwamba yuko pamoja nao, ya kwamba haezi kuwaacha, ya kwamba hata wapungukia. Aliweza kwenda kunena mwenyewe pale. So akijua kwamba hawa watu walikuwa wanafadhaika katika mioyo yao, hawa watu walikuwa wanapitia hali ngumu katika nafsi zao, walikuwa wanajiuliza maswali, sasa hii itakuwa namna gani, ama tutaishi vipi hali ikikuwa hivi? So wakakuwa na wasiwasi, lakini maneno ya Yesu katika kitabu hiki cha Yohana 14:1 ni ya nguvu na kutia moyo. Tusikate tamaa wala kupoteza matumaini, kwa sababu Yesu ndiye chanzo cha tumaini letu. Na imagine Yesu alisema mmuamini Baba na mimi pia muniamini. Yaani imani yetu inajengwa katika Yesu. Imani yetu inajengwa katika Yesu. Ingawa ataweza kuwa hatumuoni, lakini tunajua yuko miongoni mwetu, tunajua kwamba yuko na sisi. So rafiki, mbona ujisumbue kwa jambo lolote? Mbona uhangaike? Warumi 10 mstari wa 17 inasema imani yetu inajengwa siku baada ya siku. Hatuhitaji kwenda kwa mganga ama kulipa baadhi kuweza kwenda kulipa baadhi ya wachungaji ili maisha yetu yakakue vizuri. No, wewe ni uamini tu ya kwamba kweli kuna huyu Yesu. Huyu Yesu anaweza yote. Uamini and you surrender everything, na kwa hiyo imani ataenda kudhibitika, ataweza kwenda kusimama na kuonyesha kwamba hakika unayemwamini yuko nawe, unayemwamini hawezi kukupungukia. Kwa sababu Mungu anataka utukufu mrudie.
Mungu anataka ikajulikane kwamba yeye yuko. Nikawa nimekupatia mfano pale tukianza kipindi kuhusiana na wakati ule Yesu alipokuwa kule Galilaya, alipoambiwa kwamba divai imeisha. Wakati wake ulikuwa bado, lakini kwa sababu alitaka wale watu wajue kwamba kuna huyu Mungu, ama alitaka Mungu akapate huu utukufu, alifanya ule muujiza. Alifanya ule muujiza na wakajua okay, so huyu kweli basi huyu So utukufu ulimrudia yeye. So hivi hivi pia rafiki, tunapokuwa tunaamini kwamba huyu Kristo yuko, basi inakuwa inadhibitika wazi ya kwamba chochote kile ambacho tutakiomba kitapatikana. Maana amesema tu kwa imani, amini mimi, amini mimi. So tunapomwamini, tunapoweka imani tu, kila kitu kwisha. Kila kitu kinawezekana. Kila jambo linawezekana. Kila kitu kinawezekana. Kumbuka Waebrania 13:5 inasema kwamba sitakuacha wala kukupungukia. Kwa sababu umemwamini, kwa sababu umeweza kwenda kumshikililia, basi ni kipi kitakutingisha? Haki app ni nzuri. Umedownload ama bado? Kama umedownload rafiki, wacha nikatambue kwa kunizungumzia kwa 0727 499 74 pale kwenye sauti. Naambia binti, nimesha download. Ama pale kwenye rafa 0727500311. Nijue wale ambao wamesha download hii Kuza app.
Mdundo wa siku.
Difficult.